MAXI Nzengeli ni mmoja kati ya wachezaji wa kigeni ambao kwa muda mfupi tu ilikuwa ni rahisi kuona uwezo wao, achilia na wale ambao walihitajika kupewa muda wa kutosha ili kuonyesha uwezo wao na kuimbwa na wadau mbalimbali wa michezo nchini Tanzania. Ila kwa Maxi ni tofauti kidogo, uwezo wake ulijionyesha tu mapema sana na watu wengi waliamini ya kwamba Skudu ndio atakuja kuwa samani wa klabu ya Young Africans, lakini mambo yamebadilika na kuona Maxi anazidi kuonyesha uwezo wake mkubwa. Inawezekana majeraha ya Skudu ndo amesababisha kwa kiasi kikubwa kusiwe na uwiano sawa baina yake na MAXI Nzengeli, lakini kwa namna ambavyo Maxi anacheza itakuwa ni rahisi sana kuupata ufalme wa ndani ya klabu kwa maana Young Africans. Sasa Maxi ana machache tu ya kuongea kwenda kwa wanayanga kuhusiana na namna bora ambayo anaamini ataweza kuifanikisha msimu huu wa mwaka 2023-24 kwenye kalenda ya FIFA, ya kwamba kuipeleka klabu ya Young Africans kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Nikukumbushe tu Yanga msimu uliopita uliweza kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho baada ya kukosa nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Sasa msimu huu mambo yako tofauti kidogo. Ukishindwa kupata nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, basi moja kwa moja wewe utakuwa hauna sehemu ya kwenda kwa maana ya kombe la shirikisho. So nafasi ambayo unatakiwa kuipata ni kwenda moja kwa moja kwenye hatua makundi ya CAF Champions League. So kwa kulifahamu hilo na umuhimu wake, Maxi ameweza kuweka bayana kwamba atafanya jitihada zake ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba klabu ya Young Africans inafika kwenye hatua ya CAF Champions League makundi msimu huu. Maoni yako na kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, napenda sana sana kunisikiza pia.